Ebana, hii hapa ndo listi ya wasanii ambao wanafanya vizuri kinoma kwenye mtandao wa Audiomack Tanzania. Gotta know kwamba kuna wasanii wengi sana kibongobongo, lakini hapa wanafanya vizuri kinoma. Of course, top artist chart on Audiomack Tanzania. Mimi nakusanua nafasi ya 10 mpaka nafasi ya kwanza ili uweze kufahamu what's poppin' na what's bana. Nafasi ya 10 anaitwa The Ben kutokea pale Rwanda. Nafasi ya 9 yuko bibi anaitwa Nandy. Nafasi ya 8 ni Mkari Rayvanny kutoka Next Level Music. Nafasi ya 7 anaitwa Jay Melody, na nafasi ya 6 yuko Diamond Platnumz. Nafasi ya ambaye anatamba na ngoma zake mbili, ngoma moja inaitwa Moyo, nyingine inaitwa Nitafanyaje. Nafasi ya 5 Joel Lwaga anatamba na kibao chake kipya kabisa ambacho kinaitwa Bila Bila. Nafasi ya 4 yupo Mkari anaitwa Harmonize ambaye ameshika bana na yupo kwenye ngoma mbili, ngoma inaitwa Furaha na amepewa shavu pia na Abigail Chams, ngoma inaitwa Me Too. Nafasi ya 3 Darasa ambaye ameachia albamu yake mpya inaitwa I Take Away the Pain. Nafasi ya pili Bibi Zuchu amekamata nafasi hiyo akiwa na albamu yake mpya kabisa inaitwa Peace and Money. Nafasi ya kwanza ni Mkali Marioo Hitmaker na mmiliki wa albamu ambayo inaitwa The God Son, moja ya albamu ambayo inafanya poa sasa. Hiyo albamu ya kwake Marioo The God Son na mkwaju ambao unaitwa Nairobi na akiwa na Bien kutoka Kenya. Ni ngoma ambayo imeweza kufikisha watazamaji milioni 12 kwenye jukwaa la YouTube pale. Kama bado hujaitazama nenda kai check, alafu tuambie what's poppin, kwa sababu Marioo bana ni kama amepania hivi. 2 days Marioo ametuonesha mjengo mkubwa ambao yeye anasema kwamba amemjengea bi mkubwa wake ili aweze kusurvive hapo, aweze kuenjoy maisha, kwa sababu before alikuwa anaishi life fulani hivi ilikuwa tough nini, si unajua. Sasa this time amekuja kujenga bonge la mjengo kwa bibi, kwa mamaye ili kuweza kuhakikisha pale ana enjoy kinoma. Sasa tuambie bana, ni msanii gani ambaye unamkubali kinoma kwenye chati kutokea Tanzania? Msanii kama kawaida